Bwana, ni siku nyingine tena, karibu sana tuweze kuzungumza yale ambayo yanaendelea kwenye soka hivi sasa, na hapa niko na Mchome Mapovu, tunazungumza kile ambacho kinachoendelea upande wa Young Africans, Simba Sports Club pia. Pointi ya msingi, tuwekee comment yako hapo chini, halafu subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi zaidi. Brand Hotel na J&R Mtita Unisex Saloon ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa sana kwenye interview hii. Bwana, niko na Mchome Mapovu hapa, Mchome Pesa Pointi kama kawaida. Baada ya kurejea visiwani Zanzibar, Mchome kupigwa kama 600,000 hivi, amerudi kutafuta nguvu mpya. Februari, Januari imekatika, amerudi na ndio maana nimemkuta ofisini, sio sehemu yoyote. Mchome, vipi?
Bana, da, alhamdulillah rabbil alamin, nimerudi na maumivu, lakini nashukuru Mungu nimefika salama, niko salama.
Sawa sawa. Bwana Mchome, vingi sana tunavizungumza. Kikubwa mchezo wa Simba ambao umetamatika bwana siku ya jana, Simba matumaini yakiwa yamekatika pale Lupaso kwa Mkapa, akisema kwa Mkapa hatoki mtu, mwisho wa siku hatoki mtu, atakasitoke Mangungu. Wamemvaa Mangungu bwana. Mchome, kwanza ili tukio nalitafsiri vipi kama umeliona?
Kwanza tukio la Mangungu ni long time causes. Kwangu mimi naona kwanza zile ni sababu za muda mrefu. Unajua Mangungu kufanyiwa lilo tukio sio bahati mbaya. Ule ni muendelezo. Walianza wakamuattack mitandaoni, walianza kumuattack kwenye maredio, sasa hivi wamekuja kumuattack live. Wanaosababisha yale matukio afanyiwe Mangungu, kwangu mimi lawama nawapelekea watu hawa wawili. Wa kwanza, kitengo cha habari cha Simba. Kitengo cha habari cha Simba kinahusika kwenye hili swala kwa 100%. Chini ya msemaji Ahmed Ally. Iko hivi, zilianza session mapema mapicha picha haya, umeelewa vizuri. Kwanza walianza kumwattack Mangungu. Timu ikifungwa ni ya Mangungu, timu ikishinda ni ya tajiri. Idara ya habari kipindi Mangungu anashambuliwa walifanya kazi gani? Walikaa kimya, wakamwachia msala Mangungu. Umeelewa? Simba ilikuwa haina viongozi, ilikuwa haina wenyekiti. Kwa nini kipindi timu inafungwa watu wanaitisha midahalo, hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mangungu, watu walikaa kimya. Tumekuja kwenye mkutano mkuu, watu wamemtukana Mangungu muuni. Pale idara ya habari ilitoa taarifa yote. Kuna taarifa ya umma yoyote uliona kwamba tumehuzunishwa na kitendo cha Mangungu kutukanwa kwenye mkutano mkuu? Walisema. Si hadi injinia ameenda kutusemea kule CAF kule kwamba jamani, huku maelewano hakuna. Alichokisema injinia na kinachotokea poor governance, si ndio hiyo? Mashabiki wanashambulia uongozi. Eti tukio lishafikia hatua kubwa ndio mnaposti barua, mnajiosha. Mnajiosha nini? Kule ni kujiosha Babu Ali.
Hii barua ya kukemea vitendo kama hivi
ni kujiosha. Kipindi cha mwanzo anatukanwa Mangungu kwenye mkutano mkuu, watu wanaitisha presi, wanafanya migomo. Viongozi wa Simba waliposti nini?
Ulitaka itoke taarifa kwa umma
mapema kulizuia hili swala. Wewe kama msemaji, umeelewa? Kipindi wale vijana wanaendesha hii migomo, msemaji alifanya nini? Kuna chochote kilichoendelea? Salikaa kimya. Alishindwa kumtetea bosi wake, kusema kwamba bana, huyu ni bosi wangu ndo aliniweka Mangungu pale, ndo bosi. Walifanya nini? Msemaji ulitoka ukamtetea bosi wako Mangungu mwenye Simba yake, ulitoka ukamtetea. Watu wanaitisha presi, hatumtaki Mangungu. Msemaji ulimtetea kwamba bana, haya makosa yanayoendelea sio ya mwenyekiti.
Kwa hiyo lawama zote unazitupa kwenye idara ya habari.
Ndo idara ya timu ile, ndo anatoa taarifa za timu. Wewe kama msemaji inabidi umprotect.
Idara ya habari sinatoa taarifa baada ya kukubaliana timu nzima.
Kuna habari zingine Ahmed Ally anatoa mwenyewe bana. Vile vyote vinavyopostiwa mule ni management imeruhusu. Habari zingine unatoa mwenyewe. Haya, tuachane na habari ya nani. Wewe msemaji si una peji yako? Sawa, idara ya habari kule poa, kwenye peji yako yenye followers kama milioni 2 na ushare, ulimtetea kusema jamani, haya matokeo mabovu yanayopatikana ni sio makosa ya Mangungu. Ahmed Ally ulimtetea Mangungu?
Ulikaa kimya. Leo hii timu ikifungwa lawama anapewa Mangungu. Simba mnakaa kimya. Watu wanaaminije? Mnatengeneza chuki. Ule ushamba uliotokea jana, umeelewa vizuri, ni muendelezo. Watu Mangungu wanamtukana, wengine wanasema nitavaa bomu nilipuke naye. Idara ya habari anasema pale ni mwenyekiti wa klabu ilifanya nini? So alikaa kimya. Tunakuja watu kwenye mkutano mkuu anasema Mangungu ni muhuni, hamna kiongozi muhuni kama Mangungu. Idara ya habari walitoa taarifa yoyote ya kukemea vile vitendo kumtukana mwenyekiti? Wasijioshe bana, wasituektie maisha.
Lakini umeona taarifa ambayo imetoka hivi sasa ni nani chini ametoa pale?
Kwani kipindi haya yote yanatokea, aliyetoa pale chini hakuwepo? Kipindi Mangungu anatukanwa, anasemwa, anafanywaje, anaitwa muhuni, hakuwepo pale kiongozi? Yeye hakuwa kiongozi
Kuwepo, ina maana idara ya habari ile imeitoa wao kama idara ya habari, lakini aliyeitoa mwenyewe umeiona.
Kwa hiyo ina maana kipindi vile vitendo vya awali anafanywa Mangungu, yeye aliona fresh na kaona baridi. Sasa ile ndo chuki imepelekea haya yote, lakini wale watu ambao wanayafanya hayo wangekatazwa mapema yasije kuwepo. Mwanangu, ngoja nikwambie, ile press waliitisha wakina Dr. Mo, umeelewa? Wakina JB walikuwa hawamtaki Mangungu, wakina Shabani Mpira Pesa, si wakina nani, lakini hao likitokea jambo ndo wako karibu na msemaji, ambao walikuwa wanampinga Mangungu, wanamtukana. Ikitokea jambo lolote la Simba, wale wako karibu na msemaji. Tafsiri yake ni nini? Hata msemaji unaridhika mwenyekiti kutukanwa. Kwa nini usikemee jamani? Hivi vitendo mnavyomdhalilisha huyu mwenyekiti wa timu, si msemaji, si una mamlaka, wewe si kiongozi. Kwa nini wasiposti barua kabla? Wamesubiria mwenyekiti mambo ashafika juu, na unaenda kuongea, unaongea nini sasa?
Lakini Mchome umekomaa na msemaji. Tunaona sio kwamba idara ya habari tu peke yake labda ilipaswa kufanya hivi.
Idara ya habari ndio ilipaswa imtetee Mangungu,
sio Simba yenyewe.
Leo hii Ally Kamwe ukienda kumgusa injinia Kamwe akae kimya. Umeelewa vizuri? Kipindi mzee Magoma anaanzisha vurugu, idara ya habari ilikaa kimya. Nyie acheni masiala nyie. Kuna viongozi ambao wanaelewa thamani ya kile wanachokifanya. Sema tukubaliane, pale kuna watu wako pale Simba kutengeneza brandi zao, sio kulinda heshima ya klabu wala viongozi wao. We Mangungu usikuitwa muhuni msemaji ukakaa kimya, eti leo kavutwa shati ndio mnaposti barua ya nini? Kwenye mkutano mkuu ametukanwa Mangungu we. Walifanya nini? Kwa hiyo kilichotokea sio kitendo cha kiungwana, ni kitendo kibaya, lakini wahusika walipaswa wachukue hatua mapema.
Ulisema watu wawili au idara mbili unazilaumu.
Kitu cha pili ni hawa mashabiki. Mwanangu, mashabiki wa Simba ni washamba. Nisikilize nikwambie, mashabiki wa Simba ni washamba afu ni mafala kisenzi.
Sio wote sasa.
Nisikilize mwanangu, kwenye magrupu yao hivi vitu vinaendelea sana. K Mziwanda ametoka pale anauliza Mangungu yuko wapi tumpige. Unanisikiliza vizuri? K Mziwanda, mimi simfichi. Kafanya interview anasema Mangungu yuko wapi tumpige. Yaani wewe shabiki unamzungumzia hivyo, huyo ni mwenyekiti wa timu unajua. Sio shabiki kama Mchome. Huyo ni mwenyekiti, eti unauliza Mangungu yuko wapi tumpige. Hivi uko serious kweli wewe? Tena kwenye media. Ananiambia mtu anazungumza kwenye media, kwenye magrupu wanafanya nini? Oya, kuna magrupu ya Simba yanachochea haya mambo. Mashabiki wa Simba nyewe ni washamba. Tatizo ni nini? Wanalijua lakini hawataki kulifesi. Tatizo ni tajiri mla pilipili. Tajiri ameandaa izesheni mapema. Timu ikifanya vibaya lawama apewe huyu. Na mimi kitu nachomlaumu Mangungu, nachomlaumu leo kesho na kuendelea, kwa nini alikuwa anakaa kimya? Mimi kitu ndo nachomlaumu Mangungu. Kwa nini Mangungu alikaa kimya? Zinatokea zile zesheni. Toka ongea. Bana, nisikilizeni. Nyewe mnalaumu mimi, mimi sihusiki. Ongea. Anayehusika ni huyu na huyu. Sema, lakini mwisho wa siku wewe unadhalilishwa vile.
Hapo Unazidi kuharibu sasa.
Sio kuharibu, unaongea kilichopo bana. Sikilizeni. Tatizo sio mimi. Mimi sifanyi usajili, anayefanya usajili ni fulani na fulani. Wachezaji wakifanya vibaya watazameni wale. Mimi kazi yangu kama mwenyekiti ni hii hapa. Lakini wewe unakaa kimya. Ndio maana hata watu wanakumind, ongea bwana. Aseme kilichopo. Mimi nimemind sana kile kitendo cha mwenyekiti kudhalilishwa kiasi kile.
Lakini si umeona upande wa mashabiki nao wanalaani mashabiki ambao maarufu wa wakubwa.
Wale ndo walikuwa wachochezi wa haya mambo, wanafiki. Ukiingia kwenye magrupu yao, ukiingia kwenye tati zao, wale ndo wanahamasisha hizi vurugu. Wale
Hawa ambao tunawaona sasa.
Hawa walifanya wanalani kwenye magrupu ndo wahamasishaji wakubwa lile tukio.
Kwa wanachekea kwa ndani.
Kwa ndani wanafurahi. Mimi I don't know kwa nini Mangungu anamchukia mzee wa watu. Lakini bonge la kiongozi.
Hakuna lawama kwa wachezaji.
Wachezaji, wewe nikwambie kitu kimoja. Wachezaji wa Simba quality wanayoonyesha ndio walichonacho. Wahenga walishawahi kusema huwezi kumfundisha mbwa mzee mawindo mapya. Huwezi kumfundisha mbwa mzee mawindo mapya. Wale wachezaji wa Simba viwango vyao ni vidogo vidogo. Unamlaumu nini? Yule Kasari unamlaumu nini? Diarra kama zile tuliofungwa goli la jana, Diarra asha save nyingi.
Goli la ngapi unazungumzia?
Goli la kwanza lile tulofungwa, Diarra alisha save nyingi. Nakupa mfano, amesave kama ile kwenye dabi Ateba, yeye na Diarra hivi kasevu, hakusevu kama ile. Diarra kasevu kama ile kwenye mechi ya Mbeya City kule, haja sevu.
Sasa level nyingine
Diarra asha save zile kibao za vile zile 1v1, kasha save sana Afcon. Yule golikipa ni mzito. 1v1 yule golikipa watumia mikono na kukabana miguu. Pale golikipa alipaswa atandike reli kwa sababu ni mpira wa chini ili kumnyima uhuru mchezaji kuchagua engo. Yaani mchezaji kampiga chenga kama mchezaji. Yaani kama yule golikipa ni beki. Kiwango kidogo. Lakini kabla hujamlaumu golikipa, nani kamleta pale? Au ndo Mangungu kamsajili yule?
Wata kuniambia huyu golikipa na Kamara ni bora.
Yaani Kamara ni zaidi ya bora kwa sababu Kamara back pass kama ile anatoka. Tushashuhudia Che Malone Fondoh anarudisha back pass kama zile zaidi ya mara 10, Kamara anaokoa. Kama anakosea jamani, mje mnisute. Che Malone Fondoh ashapiga back pass kama zile zaidi ya 5 kwenye CAF Champions League. Musa Pilipili Kamara ana save.
Sasa hapa Mchome unakuwa kama unalalisha alokosea, maana alokosea alopiga back pass.
Back pass imepigwa kimakosa. Lakini kama goalkeeper ulipaswa uende ukasahihishe. Umeelewa? Ulipaswa ukafanyaje? Ukasahihishe.
Pengine kipa hakutegemea kama ingepigwa back pass.
Hakutegemea si mpira Musa yule nani yule Alassane Kante anageuka anamwangalia kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo, ni uzembe wa golikipa, uzembe wa Kante. Tumeadhibiwa, lawama anapewa Mangungu.
Simba kutoka kucheza fainali Mchome mpaka kuishia hatua ya makundi CAF Champions League, japokuwa fainali walicheza kombe la shirikisho, inaonyesha tafsiri gani kwa Simba bwana Mchome?
Kwanza ni anguko, anguko na mgalagalo. Anguko na mgalagalo. Mgalagalo unajua? Yaani ile mtu ameanguka chini afu anagalagala, mtu anabingilita, ndio lile.
Anabingi nini?
Kwa sababu gani? Umetoka kucheza fainali, alafu msimu unageuka unaenda kushika mkia kundi. Ina maana kule fainali ulifikaje fikaje?
Ila CAF Champions League tofauti na Confederation.
Sasa tukubaliane kwamba kiwango cha Simba ni kidogo. Alafu mimi nilishangaa kitu kimoja. Mwanangu, huwezi kuandaa timu kwa kuuza senior player. Senior player anaondoka, Jean Charles wa top scorer. Anaondoka Steven Desse Mukwala nyuma yake. Anaondoka Kalamu Kalaboa. Anaondoka Joshua Budo Mutale. Umeelewa? Hao wachezaji wanne ambao walikuwa ni first 11. Unaenda kutengeneza kikosi gani?
Musa Kamara mwenyewe pia yupo.
Musa Kamara goalkeeper first 11 unapiga chini. Mwanangu, tukubaliane kuna pahala Simba inakwama.
Ile poor governance ndio hiyo.
Kwa hiyo turudi ligi kuu, tutuwekeze tucheze ligi.
Sasa ligi kuu unavyoona Wilson Nangu majeraha. Wilson Nangu majeraha, ina maana anadaka yule anacheza yule Ismail Tule yule. Na Ismail Tule ni beki mzito mzito, sijawahi kuona. I don't know alikuwa anacheza timu gani, lakini ni beki wa hovyo kwangu mimi. Nilivyomuona pale, hatari. Sasa kitu kingine Babu Ali, kilichonishangaza mimi, yule mchezaji wa Jairuti alisajiliwa wa nini?
Ulitaka acheze tu mechi ya jana?
Kaka, tutagombana wewe. Allan Okello alichukua muda gani kucheza?
Kwani Alan
Jibu swali, Allan Okello alichukua muda gani kucheza?
ndani ya wiki moja.
Depu siku mbili. Siku hizi Depu akacheza. Nisikilize blaza. Wewe mchezaji unamtangaza, umemsajili kwa malengo gani? Wale wachezaji walikuja kupambania CAF Champions League, sio ligi. Sio NBC huku, kwa sababu NBC hakuna Simba tunachogombania tutakipata. Ina maana sisi tulikuwa tupambane tuende kule CAF Champions League, kwa sababu NBC yupo Yanga. Hawa wachezaji umewasajili wakashindane mashindano gani? Ukishiriki mashindano ambayo yuko Yanga huwezi kushinda. Yule Liomba sio Liemba kasajiliwa kwa ajili ya nini? Unaona pale katikati pana legalega. Yule tuliambiwa hii ni mashine ya kazi, mchezaji wa mwekezaji, mchezaji wa gharama, chaguo la watu. I don't know watu gani, lakini watu wamemchagua. Mimi sijamchagua. Kwanza simjui. Kwa nini mechi ya jana kafanya mazoezi hajacheza? Ina maana kiwango chake ni kidogo, anahitaji muda kuingia kwenye mfumo. Mchezaji wa mwekezaji anaomba maji. Hey, ndo tafsiri yake, kwa sababu yule kasajiliwa kwa niaba ya hii michuano aje atusaidie. Ligi tunaenda kucheza na vitimu vidogo vidogo hivi. Timu kubwa Yanga na Yanga tumuwezi. Yule kasajiliwa kwa niaba ya michuano.
Pia kuna Azam kule.
Umeona balaa lingine hilo. Azam. Kuna Singida, ina maana wale wamesajiliwa kwa niaba ya CAF Champions League waipambanie timu. Kwa nini hajacheza na akafanyishwa hadi mazoezi? Sasa ingia uwanjani amevaa maeleni kama Inosb. Au kama Wilolongomba au sio yule? Kama Yope, msanii wa Yope yule. Si ndio yule? Ukimwangalia yule na Inosb wote utasema madansa. Mimi niwaambie tu kitu kimoja. Timu ile inaendeshwa kishikaji sana mwanangu. Kishikaji mno. Yaani watu hawako serious. Huwezi kusajili namba 10 ambao tunaambiwa hii hapa ni balaa. Inafunga chini inapiga juu, alafu achezi. Timu inafanya vibaya. Inahuzunisha sana kwa kweli.
Yes, tunapewa udhamini mkubwa sana na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, ambao wanakukaribisha sana. Weekend ilikuwa poa sana, na moja kati ya watu ambao nilishuhudia vitu vizuri pale Dodoma ni pool party. Pool party, ndugu jamaa na marafiki walienjoy sana kwa sababu wana mandhari nzuri, wana swimming pool kubwa sana. Na pale ambapo unapohitaji accommodation nzuri basi wanakukaribisha sana Brand Hotel. Pia African food, international food vyote vinapatikana kwa sababu wao kama wao Brand Hotel wanahakikisha una enjoy pale ambapo unapofika Dodoma kwa hivi sasa. Pia wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, wanaohitaji vinywaji vizuri, cocktail, mocktail, hard drink, soft drink, vyote vinapatikana pale. Tembelea Instagram page yao @brandi_hotel ili kuweza kuona vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana pale Brand Hotel. Nikutakia siku njema. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.